Ujenzi wa meli kubwa ya ghorofa tatu ya MV Mwanza unaendelea kwa kasi na hatua iliyobaki ni kukamilisha kuweka viti na kupaka rangi. Meli hiyo itakuwa na uwezo kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Meli hiyo MV Mwanza iliyoanza kujengwa Januari 2019 imefikia asilimia 98 na sasa imekuwa ni kivutio kwa wananchi wengi kuitembelea. Hii inawafanya vijana na Tanzania kufika katika meli hiyo inayojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 100 kuitembelea na kuona maendeleo yake na kujifunza. Vijana hawa wanapokelewa na mhandisi Vitus Mapunda ambaye anaeleza kuwa mradi wa meli hiyo ni fursa kwa vijana wa Kitanzania, hivyo wanapaswa kuitunza.
Watanzania watapata chombo salama kwa matumizi salama katika miaka isiyopungua 50 ijayo, ambapo kwa wewe kijana wenye miaka 22, 23 basi utaitumia kwa muda mrefu sana. Tunaomba muweze kuitunza, muweze kuziheshimu bilioni zaidi ya 100 ambazo zimefika hapa. Hii nawaambia nyinyi vijana, simwambii mheshimiwa. Maana ni uwekezaji wa fedha nyingi ambao umefanywa kwa serikali ambao malipo yake hayaji kwa siku moja au kwa mwaka mmoja. Maana na malipo yake hayahesabiwi tu kwa ile hela ambayo inaingia katika kampuni hii ya serikali. Malipo yake yanahitaji serikali au wewe Mtanzania kijana kufikiri nje ya kile unacholipa kwenye tiketi.
Kwa upande wake, mratibu wa vijana na Tanzania maarufu kama Samia Love, Lazaro Nyalandu, anaeleza sababu za kufika katika mradi huo.
Weledi mkubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba meli hii inakamilika. Ni kama vile nyumba ilianza kujengwa na waasisi wakaweka msingi wakamaliza, lakini hapa mbele sio nyumba mpaka ifanyiwe imalizwe na ifanyiwe finishing na watu wahamie. Sasa rais wetu ana jambo kubwa sana ambalo anaifanyia nchi hii, na vijana siku ya Ijumaa wangependa kumwambia yeye pamoja na Watanzania wengine ni nini wao katika ubunifu, katika kuthubutu, katika kujaribu, katika kuwa tayari kushindana na vijana wa mataifa mengine yote yanayotuzunguka. Vijana wataifanyia nini nchi yao? Nimeona kwa ulichokuwa unatueleza na nikushukuru sana, umekuwa elaborative. Meli hii inatoa fursa ambazo hazikuwepo miaka 10 iliyopita. Fursa za biashara, fursa za kuthubutu, fursa za vijana ambao watabuni kama ni biashara za usafirishaji, kama ni mashirikiano na watu wa Kisumu, kama ni wale wanaoenda Bukoba sasa ni masaa 7 na sio masaa 12, kama ni wale ambao wangependa kupokea biashara au kutuma kutoka Uganda na zingine zinateremka kutoka Egypt kwa meli kupitia Nile. Tunaamini kwamba itaibua fursa ambazo hazikuwepo, itaongeza fursa ambazo zilikuwepo.
Baadhi ya vijana ambao wametembelea meli hiyo wamesema ujenzi wake ni mkombozi kwa vijana kujikwamua kiuchumi.
Meli itakapokamilika, mimi ninachopenda kuwaomba waweze kutupunguzia hata gharama ya nauli, ili vijana wengi wakiwa na mizigo yao wakitaka kusafirisha kwenda nchi za nje, kwenda Bukoba, wao wanapenda kusafirisha kwa kutumia meli na sio malori, kwa sababu malori muda mwingine anaweza akiwa na tani kubwa yanaharibu barabara.
Tumeona kwamba vijana wengi wanakwenda kunufaika, ajira zinakwenda kupatikana kwa vijana wengi sana. Tunaona meli ni kubwa sana, kwa hiyo vijana wengi sana watapata ajira, vijana wengi sana watakwenda kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu ajira zitakavyopatikana na vijana wengi, yani ni sijui niiweke kwenye mfumo gani, lakini naona kama vile tunakwenda kunufaika upande wetu sisi vijana.
Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, jina langu ni Chazi Mseti.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.